My name is Connie and this is Expose all the way from RospaMedia. Bana, kuna issue kubwa ambayo inamhusu Diva the Boss ilikuwa imetrend the whole week. So leo tukaona why not, kwa nini tusiweke kati and let's discuss about that. Najua. Yes, so Diva bana aliachia ujumbe mrefu sana ambayo ulikuwa una show kwamba yeye ana mahusiano na Alikiba. Lakini pia mrembo Diva the Boss baadaye kama masaa 24 aliufuta ujumbe huo, na alipomaliza kufuta akaandika tena ujumbe mwingine ambao ulikuwa unaashiria kabisa kwamba anatoka na Alikiba, akafuta tena ujumbe huo. Kwa siku ya jana Diva the Boss amefunguka for the first time na kusema kwamba kuna watu wengi sana wanambully, wanamwambia vitu ambavyo yeye vinamuumiza kichizi. Hichi ni kitu ambacho Diva alikiandika kupitia Instagram page yake Diva the Boss. Alisema kwamba I'm in so much pain and so hurt sababu ya hizi bullying type za bully za nyumbani, makazini, kwenye mitandao. This is a hell no. And I must speak out so we both face why I always stand up for me. Jana I did bila kusikiliza yoyote and I'm so proud of myself sababu ilianza muda sana nikawa nakaa kimya navumilia. Like, where do I start? Nililelewa na mwanamke ambaye hakuwa mama yangu mzazi. Kila nilipomuita mama alisema mimi sio mama yako. Mama yako amefariki dunia. Mtoto wangu ni huyu na huyu na huyu. Sikuwa na jinsi zaidi ya kunyonya kidole au kula kucha. Hii inaitwa public sympathy. Yes, Diva anataka kugain public sympathy. Anasema kwamba okay, who does that to a child? Nimekuwa hivyo mpaka nilipofikia hali ya kujitegemea na nilihakikisha I work hard, niwe nakaa mwenyewe. I needed to work away and save me. Do you understand how it feels? Akasema hivi, kunyanyapaliwa kisa tu mama yako amekufa. Mnajua how it hurts. With that ilibidi nimchukie mama yangu mzazi huko huko kaburini. Nilimlaumu sana kwa kuniacha peke yangu. Dealing with people, God knows I've been hurt a lot, a lot of times. Wish to stop crying now but I do not know. Akasema tena hivi, sometimes unapigwa kibao, mistreated just because umemuita mtu mama au sababu tu wewe sio mtoto wake. Do you know how it hurts? Ndio maana huwa nasaidia watoto yatima and I love them. Ndio maana nasaidia hata kidogo kwa wenye uhitaji sababu I understand how it feels. As a woman lazima nisimame to whoever wanna throw stones at me or call me names or punish me sababu I stand for myself. Akamalizia na kusema hivi, I will never let anyone bully me sababu either has a name or followers or mouth to speak. I will never go back to that road again, never ever. So I'ma stand up and speak on whoever bully me. I'm going to stand for myself. As for my mom, nilimsamehe, she's dead and gone. Labda haikuwa kosa lake kuondoka when I was too young. Nitaendelea. Lakini watu wengi wamecomment wanasema kwamba maybe Diva na matatizo ya akili. We all know that. Yes, maybe Diva na matatizo ya akili, lakini watu wengine wakasema kwamba anataka kugain public sympathy baada ya kitu ambacho amekisema kuhusiana na issue ya yeye na Alikiba, kutoa message zake Alikiba. Lakini kuna interview ambayo ilikuwa inamuonyesha Diva the Boss akisema kwamba anamuelewa kinoma noma Alikiba. We all know that. Lakini pia kuna watu ambao walicomment wakasema kwamba pole Diva, nasikia na AT kakutungia nyimbo jamani. Lakini pia mwanakaka AT kutokea Zanzibar pia kuna nyimbo ameitunga kwa ajili ya Diva, unajua eh? Yes. Lakini pia huyu anasema kwamba nisomee please hii gazeti Diva. Yaani kila mtu alikuwa na comment zake, lakini akuishia hapo Diva, kuna kitu tena alikiongea. Yes, akasema hivi, hii kaposti muda si mrefu, anasema kwamba kama wewe ni binti au mwanamke, tena kama wewe ni kijana, learn to be real, be real. If you don't like something, say it. If you like something, say it. Life is too short, live it. Never apologize for something, for say something how you feel. Never ever in a million years. Stand on the truth and just know wewe ni wa thamani sana. Tell the story of your life, tell it wide. Hichi ni kitu ambacho Diva alikiandika, kamalizia na kusema taking this time so to say thanks to Sheba Kusaga, she's my mom for sure, and Joseph Kusaga, that's my dad for life. Klaus from HR Kitoi, that's my mentor for sure. God bless you all. Akamalizia kusema hivyo, akamshukuru Joseph Kusaga. Gigy Money akuwa mbali. Yes, Gigy Money akuwa mbali kutoa mambo ya moyoni. Yes, Gigy Money alifunguka na kusema kwamba unaweza ukawa educated lakini pia unaweza ukawa mjinga.
Sorry to you, my sister, you are very old to me. Inawezekana ukawa educated na ndo ujinga umeng'ang'ania, una elimu, una elimu, elimu yako imekusaidia nini? Zaidi ya kukaa hapo Clouds, nimekuja nimefanya kazi na nimekuacha. Imagine I have my own car na miaka 22. Wewe una nini?
Mzee unalala na bodaboda unajisifia. Hivi ndivyo na kichaa. Na hii ndio maana nasema wewe ningekupigaga. Mshukuru sana marehemu Boss Ruge wewe. Aliniambiaga nisikuguse, unaumwa sijui ukishikwa pressure mapumu tuingie hapa. Kishiko pressure mapumu. Nyinyi ndio maana nilitaka kuzibua balcony. Mshukuru sana Bidaze na mchomvu wewe mtoto wewe. Mimi nakuchana. Sababu wewe tangu unafanya kazi na mimi sikukubali na sikupendi, too fake. Yoya dem too fake, maisha yake fake. Hadi kope anazoweka, sio hata bora mimi nabandika kope zangu mimi najua zimebandika na gundi. Ye kope za up bro, eyebrows up bro. Yo.
So akamtupia hiyo kitu Diva na kusema kwamba alikuwa Clouds naye akaondoka akafanikiwa kupata gari, lakini pia ana miaka 22 na ana mafanikio makubwa sana sana sana. So Gigy Money alifunguka mambo mengi sana na kusema kwamba yeye Diva the Boss ni mjinga, hana akili, anataka kugain public sympathy and all that. Hiyo ndo story ya Diva ambayo inatufungia. I go by the name of Connie and this is RospaMedia. Don't forget to subscribe our YouTube channel down there at RospaMedia.